Chama hiki cha Mapinduzi kina kazi kubwa ya kulea, na kazi hiyo kubwa ni ya jumuiya ya wazazi. Tunatakiwa kulea vijana katika misingi na maadili mazuri ya chama chetu. Lakini tuna tatizo sasa hivi la mmomonyoko wa maadili jamani. Nilikuwa naangalia gazeti moja leo, watu fulani walikuwa kwenda kwa mganga. Mganga akawaambia ili mpate utajiri mkakate sehemu za siri za mtu. Wamemuua, wakapeleka kwa mganga yule, na huo utajiri wenyewe wala usipatikane. Lakini kuna mganga mmoja nimesikia kule Singida, naye kuna makaburi mashimo yamefukuliwa mawili matatu, amefikia watu pale. Sasa haya mambo yanatokana na mmomonyoko wa maadili. Hii ni kazi yetu jumuiya ya wazazi, kukemea na kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tunalo tatizo hili katika jamii ambalo ni wajibu wa msingi wa jumuiya ya wazazi kukemea matukio kama haya. Matokeo yake sasa saizi watu watakuwa wanakwenda kwenye mkondo huo wa waganga wa kienyeji, wanauana, baadaye wanasema kwamba fulani amepotea, ametekwa. Tunalishughulisha jeshi la polisi, we kumbe ni imani za kishirikina. Lakini hata hasira, tumekuwa na hasira kubwa sasa hivi. Watu tuna matatizo ya ubongo. Juzi kuna katibu wetu wa kata kule Tandika, Dar es Salaam. Dada mmoja mzuri maskini, Mungu amrehemu, kapata bwana, sijui imekuwaje yule bwana, dada akapotea. Taarifa imepelekwa polisi. Tafutwa, tafutwa, tafutwa. Baadaye kule Kunduchi, pwani, baharini, vinaokotwa viroba. Kuangalia ndani mwili wa binadamu umekatwa katwa vipande vipande. Kutafuta, wakaja kumkamata. Wewe bwana, wewe si ndio alikuwa mtu wako huyu? Mimi ulituambia hujui ilikuwaje? Kumbana akasema ni kweli ni mimi. Twendeni niwaonyeshe na vipande vingine nilivyovipeleka. Vipande vingine katupa huku, vipande vingine huku, vipande vingine huku. Kwa hiyo akakata mwili kaweka kwenye viroba akatupa baharini. Watu kule baharini wakiona ile wanasema wale wapinzani kule wanasema watu wanapotezwa, wanatupwa baharini. Kumbe ni mtu mmoja mjinga na hasira zake za kipumbavu akaenda kufanya tukio la kikatili kabisa. Huko Dodoma nako juzi amekamatwa mtu mmoja, dada mmoja hivyo naye amepotea, wamemkuta kwenye boksi, sijui vipande vipande vimekatwa. Mwanaume mmoja akafanya tukio. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa ndugu zangu la mmomonyoko wa maadili katika jamii, na mambo haya ya hasira zilizopitiliza, magonjwa ya akili. Watu wana matatizo gani? Afya ya akili haiko vizuri. Sasa hili ni jukumu letu wazazi, na mimi nataka nikemee matendo haya. Nataka nikemee matendo haya ambayo yanatokea katika jamii. Sio matendo ya kiungwana, ni matendo ya kinyama yanayostahili kukemewa na jamii nzima. Imekuwaje vijana leo tunakuwa na akili za hovyo namna hii? Wanawake wamejaa, hawana hata watu wa kuwaoa. Uongo? Uongo?
Kweli.
Ukifuatilia takwimu za idadi ya watu, wanawake wako zaidi ya 50% kuliko sisi wanaume.
Kweli kabisa.
Yaani sisi tuko 40% na kidogo, wao wako 50 na. Ina maana ya kwamba sisi wanaume wote tukiamua kuoa bado watabaki wanawake hawana waume. Ndio wazo wao ni wengi kuliko sisi. Sasa humo hujatoa wale wanaosomea upadri hawaoi. Japo huko na kwenyewe kuna masista. Na ukiwatoa na wale waoga wa kuoa na nini. Wanawake wengi. Sasa wewe unaendaje kwenda kumuua mtu kwa sababu mmegombana kwenye mapenzi? Jamani wazee, hebu mtusaidie. Hii ugonjwa huu ni ugonjwa gani? Watu wanakuwa washamba wa mapenzi kiasi hicho. Mtu kakwambia tu sikuhitaji, wewe unataka kumkata vipande vipande.
Wakati kuna Jessica, Mariamu, nani wanaomba Mungu kila siku wapate wachumba.
Yenyewe hiyo.
Inakuja akilini hiyo?
Haiji kabisa.
Wazee, inakuja akilini?
Haiji.
Kwanza huwezi kuwa mwanaume imara kama hujakataliwa kataliwa. Yaani wewe tu, yani wewe umeenda moja kwa moja tu. Utakuwaje mwanaume wa namna hiyo sasa? Matokeo yake hawa watu sasa wapinzani wanataka na wanaharakati uchwara wanataka kukichafua Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa matukio yanayotokana na mapungufu na matatizo ya malezi katika jamii. Wa Dodoma baadaye kumbe polisi wamemtrack, alifanya na Mwanza. Amemuua hivyo hivyo binti wa kazi wa miaka 20. Si ajabu alizungumza naye akawa anamtaka binti kakataa, akaona suluhu ni kumuua. Sasa matukio yamekuwa mengi ya aina hiyo. Na wanaficha, wakishafanya hivyo watafukia, wanafanyaje kule, mtu anapotea. Anaanza kutangazwa, mtu amepotea, mtu amepotea, mtu amepotea, mtu amepotea. Wanaharakati uchwara wanaingia kwenye mitandao, hawa watu wamepotea, hawajaonekana tangu leo. Kumbe ni imani za kishirikina. Sasa mimi natoa rai hata kwa hawa wanaharakati uchwara, hebu tujiunge kukemea mila potofu za kishirikina, tujiunge sasa kuiasa jamii juu ya malezi bora, sababu vinginevyo hali hii itaendelea kutusumbua katika taifa letu. Sasa nazungumza kama katibu mkuu wa wazazi, nazungumza na wazazi wenzangu kwenye swala hili la malezi. Hatuko vizuri. Vijana mnawaona tu wanatembea huko, lakini ule uimara wa wazee wetu mliokuwa nao wa kustahimili mambo umeshuka. Kijana anakuwa kijana anaonekana na manguvu, kumbe mlaini kama pamba. Kama huwezi hata kukataliwa tu mtu akakwambia sasa si unabembeleza, ina maana wewe hata kubembeleza hujui. Na mbona unanunua maua kidogo nini, unaleta maharage. Bana nimeleta sawa, wewe unipendi lakini nimekuletea debe moja la maharage hili. Utakula kula hapo, unaondoka. Ukirudi unakuja na maparachichi. Ukirudi unafanya hivi. Moyo wa binadamu umeumbwa hivyo. Ukipatapata zawadi na maneno mazuri unalainika. Sasa wewe unataka amri kama jeshi, chuchumaa, kata kulia, ingia kushoto, wewe mimi nakupenda. Inakuja hiyo jamani? Inakuja hiyo? Hiyo wazee, tuseme haya kwenye kata zetu, kwenye wilaya zetu, kwenye mikoa mbalimbali nchini. Malezi. Malezi. Hilo ni tatizo la kitaifa, nilitaka nilizungumze tuweze kulielewa.